ZumaridiNews TV.
Mfalme Zumaridi. Atukuzwe baba yetu. Apewe sifa. Asujudiwe.
Amen.
Aabudiwe.
Amen.
Huyu ni mjukuu wangu. Anasoma shule hizi za private. Yaani toka mwaka jana anaumwa, yaani tulishtukia tu mwili unazidi, yani anazidi kukonda. Peleka hospitali, baba mamake akampeleka hospitali, tibu tibu tibu, ikashindikana. Huo mwaka ukawa umeisha, ndo akawa ameingia mwaka wa pili. Sasa hiki kipindi cha mwisho juzi, yani hali ikawa mbaya mpaka alianguka akatoa na povu mdomoni shuleni. Ndo akawa amekuja hapo nyumbani. Alipokuja nyumbani mama yake akasema nimpeleke hospitali tena, nikakataa. Nikasema sitaki kumpoteza huyu mtoto, nitampeleka kanisani kwetu, nitumieni hela nimsomee ramani atapona. Kweli nikaja nikasoma ramani, nilimshikilia, nikawa nimemshikilia hivi mkono, kutembea hawezi. Kutoka lami mpaka hapa alipanda boda. Lakini tulipofika kwa baba baada ya kuomba, kumaliza maombi, yani ile anashuka kwenye ngazi tu akashuka na uzima. Sikumshika tena mkono,
Baba, kamata magonjwa ndani ya mtoto huyo, kamata vifungo vyote, kamata nafsi kote zilikofungiwa. Hele ni wapi? Kamata Bwana, toa nafsi zako, Bwana kufungua, Bwana kufungua, Bwana panda uzima ndani ya maji, panda neno lako ndani ya maji, kanyaga ufalme wa giza wote, maagano, makafara, matambiko, kokoto, saba. Mungu akufunike kuanzia utosi wako mpaka panda miguu yako original. Ninazimisha na kuyayusha magonjwa katika jina la Mungu wa Zumaridi. Amen.
na alitembea kutoka hapa mpaka kwenye lami. Kufika kwenye lami alitembea mpaka nyumbani, mpaka leo hii.
Nguo kwanza.
Natua.
Kalivua shati, kalivua shati.
Alikuwa amevaa sweta. Alipoteremka akakaa pale akatoa na sweta, akasema bibi, mimi nimepona, kaninunulie maji na ubuyu. Toka siku hiyo mzima mpaka sasa, na chakula alikuwa hali.
Alikuwa anasumbuka na nini?
Kifua alikuwa anashindwa kupumua usiku mzima.
Halali.
Alikuwa halali. Miguu kutembea alikuwa hawezi, tumbo lilikuwa linamuuma, nguvu alikuwa hana. Lakini ile kupanda kwa baba tu kuteremka, kila kitu akawa amekiacha.
Yaani watumishi.
Alitoka na uzima siku ile ile, na chakula akala, alikuwa hali chakula.
Na chakula akala.
Anakula baba, hata kusema nashindwa baba, sijui niseme nini.
Yaani kameshanenepa tayari.
Na uso alikuwa mweusi ti.
Na usoona.
Baba nashukuru.
Unajisikiaje mtoto mzuri saa hizi? Hebu.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina.
Toka nimekuja kwa Mfalme Zumaridi alivyoniombea, nilijisikia vizuri mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Unalala.
Ndio na akibani tena.
Kifua. Watu kula unakula.
Ndio.
Anakula, analala, kifua fu. Kama ilikuwa ni mgonjwa wa radi asingefunguka. Wangeenda kutibiwa hospitali kwa sababu ni nguvu nyingine ambayo imemshikilia. Akikikamata ile nguvu katika ulimwengu wa roho, ikikamatwa katika roho sambaa tayari mtu anajisikia vizuri. Mfalme Zumaridi, mpe makofi Mfalme Zumaridi. Cheki, anatembea peke yake, ona. Aliitwa Hoi binti Abani hapa siku moja tu. Hoi binti Abani, huyu mtoto.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.